Huyu Ahmed huyu ali maneno yake ya kabla watu wanayakumbuka haya.
Wale wachezaji tuliokuwa nao wao wenyewe wanatambua ni haki yao na wajibu wao kushinda kombe la Mapinduzi. Utawaambia nini wana Simba kushindwa kuchukua kombe la Mapinduzi ambalo umeshiriki na kina Mlandege na kina Jamhuri na kina Azam na kina Yanga? Watakuuliza wana Simba, umeshindwaje kuchukua kombe kwa aina ya timu kama hizi? Kwa hiyo tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi insha Allah kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo.
Haya
Haya yalikuwa ni maneno ya semaji la CAF kabla ya mechi.
maneno ya kabla ya mechi
Naifanya kazi yake vizuri lakini semaji.
anasema wanakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi.
Taji kombe la Mapinduzi. Utawaeleza nini sasa mashabiki?
Utawaeleza nini mashabiki? Sasa haya
Unacheza na kina Mlandege, kina Jamhuri, kina Yanga, kina Azam.
yani maana yake alikuwa anamaanisha timu vidogo vidogo kama hivi alafu unakosa kombe. Utawaeleza nini? Haya, sasa semaje?
Sema malengo yake huwa yanafanikiwa ujue. Nafikiri waliomwajiri Ahmed Ally kama wakipima zile KPI watakuwa anaona amefaulu katika ukubwa sana, kwa sababu maneno kama hayo ushtuki akiyasema Benchika.
Wewe ndio.
Benchika akisema kwamba nitawaambia nini mashabiki, mimi naenda kuchukua tu ili kombe. Ahmed achezi, Ahmed afundishi. Kazi yake yani kuweka ile hype tu basi. Ujue akishatoka pale kwenye mic, akitoka pale anaweza kwambia bwana vipi, akwambia vipi nimeenda hapo hapo nimeenda mjini. Ala shida.
Anakuuliza kabisa.
Na hata wakati kabla hajaenda Zanzibar nilikuwa nimeona ameposti wakati anaenda Zanzibar alikuwa anasema sasa waandishi wa habari huko YouTube zenu zinaenda kuchangamka, mtu wa kuongea na kuja. Kwa hiyo anajua tu kazi yake ni kuongea tu, kama vile hachezi uwanjani. Kwa hiyo yes, wapo ambao wale huwa wanamchukuliaga yani kwamba serious, kwamba yani yeye akisema hivyo basi ndio hivyo hivyo. Kumbe wanasahau kwamba yeye atengenezi programu ya mazoezi, yeye avae viatu, sijui jezi kwenda kucheza uwanjani, wanaofanya kazi hiyo nyingine. Mimi siku nikija kusikia hizi kauli kutoka kwa kocha kwamba labda kwa mfano kauli aliyoisema Ahmed kabla ya mechi, akisema Benchika, naweza kidogo nikaingia hata kwenye ufungu wa meza akasema kasemaje huyu?
Benchika yani.
Kwa hiyo naelewa kwa nini sio tu Ahmed Ally, siku hizi maafisa habari wengi sana ndio kauli zao. Yani ukimkuta afisa habari ambaye hana tambo kama hizo, yani sijui labda sijui Masanja, labda waniliwa Singida, naye siku hizi kidogo namuona kidogo na anapiga naye spana.
Ndio ana shombo zake yule.
Kwa hiyo unaangalia sijui nani, yani unaangalia labda sijui afisa habari gani ambao uwezi ukaona kwamba apigi maneno kama hayo. Kwa hiyo ni kama vile imekuwa ndio utamaduni huo kwa kupiga maneno ya namna hiyo.
Ni utamaduni wetu.
Si wamerithi pia kwa kaka zao, kwa watangulizi wao pia.
Ila tu kuna baadhi lakini pia kuna baadhi ujue ya makocha pia ambao nao wanaingiaga kwenye shimo hilo hilo la kuongea kama maafisa habari. Wapo ambao mara nyingi huwa wanateleza nao wanaongeaga pia sometimes kama maafisa habari. Kwa hiyo mimi sishangai Ahmed alichokiongea, na hata itakuwa mara ya mwisho. Yaani haitakuwa mara ya mwisho. Mimi nakwambia tu baadaye tu atasema tena vile vile ikielekea mechi nyingine atasema tena.
Sports Arena.